Hello guys, tumekuwa tukikwambia kwamba siku ni kesho ambayo ni tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Basi hapa tu katika makao makuu ya kampuni ya SEEDCO Kenya, na sasa hivi nataka nikutake through uone preparation jinsi zinafanywa katika maeneo haya. Kama vile mpiga picha atakuonesha tu ni preparation ambayo inafanyika hapa kuhusu siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya kuweza kuadhimisha miaka 85. Unavyoona ndio zinaitwa tent zinaendelea ku prepare. This the main, nafikiri hapa kutakuwa the main stage. Tayari maandalizi yanafanywa. Nimeona pia viongozi mbalimbali ambao wanasimamia ama nyadhifa mbalimbali katika kampuni hii wameweza kuwasili na katika mkutano wa dharura kidogo kuangalia kwamba mambo yatakuwa namna gani siku ya kesho. Kwa hivyo haya ndio mazingira yalivyo katika uwanja huu wa SEEDCO Kenya ambao maandalizi yanafanywa kwamba siku ya kesho ikiwa ni siku ya kuadhimisha miaka 85 tangu kampuni hii kuanzishwa humu nchini, na imekuwa kampuni ambayo imeweza kukuza kilimo, imeweza kufundisha wakulima jinsi ya kufanya maendeleo, kufanya ukulima. Kwa hivyo tunaendelea kukupasha na pia kesho kumbuka kwamba tutakuwa live Akaliba TV pamoja na Akaliba Radio tutakuwa live kuhakikisha kwamba tunakuletea hafla hii moja kwa moja kwa kina ndani ya uwanja huu wa SEEDCO Kenya. Na ambao unajiuliza labda SEEDCO Kenya inapatikana wapi? Kwa katika barabara ya kutoka katika Mzee Burudi pale, tutakuonesha barabara hiyo hadi hapa tunaona kwamba kuna mashini ziko hapa. Hapa ndio maeneo ambayo mkutano utakuwa unaweza kufanyika, na kesho wakulima mjitokeze, tuje pamoja tukaweze kushirikiana kuhakikisha kwamba SEEDCO Kenya imeweza kujivunia. Haya ndio mazingira yatakayokuwa yanafanyiwa hafla rasmi. Kwa hivyo njoo, nakumbuka kwamba wale wakulima wa kwanza 200 watakuwa wanaweza kupewa zawadi. Wakulima wa kwanza 200 watakuwa wanaweza kupewa zawadi watakaofika. Na masaa ni saa ngapi? Masaa ni saa 12:30 asubuhi hadi mida ya saa ngapi? Hadi mida ya saa 9. Na wamesema kwamba mapema ndio best, tembea mapema ndio best, uje ujipatie zawadi yako na itakuwa poa tena sana. Lakini nakwambia pia ukiangalia mahindi ya kwao, kama mpiga picha naweza kuonyesha kwa mbali, mahindi ya kwao ni nzuri tena zaidi. Tutakuwa tunakuonyesha hapo kesho, wakulima watakuwa wanatembelea mahindi kuangalia vile mbegu hizi zimekuwa zikisaidia wakulima katika maeneo haya ya Kiminini na pia Trans Nzoia kwa jumla. Kwa hivyo hili ndilo ghala la mbegu ama pembejeo, pembejeo za mboga, pembejeo za mahindi, pembejeo za mimea aina mbalimbali. Kwa hivyo ndani ya SEEDCO Kenya tutakuwa tunakuleta tunakutembeza kesho papa hapa ndani kote, tutakupatia nafasi ama fursa ya kujifuatilia na kuona kila kitu jinsi zitakavyokuwa ikiendelea. Kwa hivyo hapa tunapotoka katika maeneo haya ya katika kampuni ya SEEDCO katika maeneo ya Kiminini, wasikilizaji na wafuatilizi wa Akaliba TV nasema kwamba tutokee kwa wingi, tuje katika kampuni yetu tukaweze kusherekea ama tukaweze kuunganyika na wao tukasherekee siku hii ambayo ni ya kipekee. Ni siku ambayo imetolewa kwa minajili yako tu kama mkulima, kwa sababu kupitia SEEDCO wakulima tumepata mavuno bora. Kwa hivyo tuje pamoja siku ya kesho ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka wa 2025, tuje tusherekee pamoja na viongozi wa kampuni hii kuweza kuhitimisha ama kuweza kusherekea miaka 85 tangia uzinduzi ama uzinduzi wa kampuni ama kiwanda hiki cha SEEDCO Kenya. Kutoka kwangu hapa katika kampuni hii ya SEEDCO Kenya, wanakwetu walisalia kuniita Papa Collins, nasema endelea kufuatilia Akaliba Radio na Akaliba TV kwa taarifa nyingi. Hey, yes, leo tumetembelea kituo cha SEEDCO Kenya. Kama kawaida, kama ibada Akaliba, tuko hapa kukupasha na kukuelimisha na kuweza kukujuza yale ambayo yanajiri na yale ambayo yanakuhusu kama mfuatilizi wa Akaliba TV na Akaliba Radio. Hivyo basi unavyoona hapa ndipo katika makao makuu ya SEEDCO Kenya, kampuni ambayo inapeana pembejeo, kampuni ambayo inatoa mbegu za mahindi na mbegu za mboga na mbegu zote za aina zote. Kwa hivyo kesho nakualika wewe msikilizaji na mfuatilizi wa Akaliba ya kwamba uje mkaweze kusherekea miaka 85 tangia kuzinduliwa rasmi kwa kampuni hii ya SEEDCO Kenya. Hivyo basi kwa wale ambao mnajiuliza huenda barabara ya kuingia kampuni hii ya SEEDCO Kenya, barabara hii inatoka hapa Unachukua barabara kuelekea katika mji wa Kiminini, ambayo barabara ni hii. Mimi nimechukua barabara hii naelekea hadi Kiminini, msikilizaji na mtazamaji, unaelekea hadi Kiminini. Ukifika Kiminini, basi ulizia barabara ya kwenda kwa mashamba ya mzee Burudi. Ukishafika kwenye makutano ya barabara ya kuelekea katika shule ya Nyamira ambayo ni hatua chache kutoka hapa, utasonga hatua chache kutoka katika makutano ya kuelekea Nyamira kwenye shule, utasonga hatua chache, utakuja kupata mkono wako wa kulia, utaona kampuni ya SEEDCO ama utaona lango la kampuni ya SEEDCO. Ukiingia pale wakulima wa 200 wa kwanza wataweza kujipatia zawadi. Wakulima 200 wa kwanza, kumbuka kwamba ukifika wa kwanza ndio best, utaweza kujipatia zawadi. Na mida ni saa ngapi? Saa 12:30 hadi saa 9 sherehe itakuwa inaweza kukamilika. Kwa hivyo usichelewe na usikose. Mimi naenda kujitayarisha ili nije ndani ya SEEDCO Kenya. Asante, shukrani.